Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri mayamin. Fajaza Allahu anna ma juza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad wa ba'd.
Inaitwa sababu betu sasa kufanyia juani
Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yetu hapa katika imani, shekhe wetu Sheikh Uthman bin Michael, tunamuunga mkono kwenye jambo la kheri ambalo analifanya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema man dalla ala khairin kafailihi, anayewajulisha watu kufanya kheri basi yeye ni sawasawa na mtu aliyefanya ile kheri.
hapa kivulini mbele ya benki kumeshana kila pale lazima kuna juani
Sasa kwa sababu anatukumbusha, anatuongoza katika jambo la kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo Qur'ani imetutaka tufanye hivyo, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Kwa hiyo anatuongoza katika kuwakumbuka hayatu sahaba, kama darsa ambayo imemalizika hapa, jambo muhimu sana, jambo muhimu ambalo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ametuasa tuige mfano wa wale maswahaba zake. Lakini kuwaiga maswahaba maana yake ndio kupata, ndio dalili ya kuwa na imani na kufikiria kilele chake ambacho ni ucha Mungu. Sasa katika hili lazima tumuunge mkono Sheikh Uthman. Hasadi sio kitu kizuri na ni mmoja kati ya maradhi makubwa hasadi. Sasa tusimfanyie hasadi kwenye jambo la kheri, bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hakuna hasadi isipokuwa katika maeneo mawili. Na hii hasadi wanasheria wanaeleza kwamba Mtume hakukusudia hasadi ile ambayo imekatazwa. Hapa amekusudia ni jambo la ushindani, mnashindana katika kheri, kama vile mnafanya musabaka kwenye kuyaendea mambo ya kheri, kama Allah mwenyewe anavyosema wa fi dhalika, kawataja kwamba duniani wema wako wengi. Kama hapa tulipo sisi tuko wengi wema, lakini mema nayo yako mengi. Sasa kwa sababu wema ni wengi na mema nayo ni mengi, Mwenyezi Mungu akasema wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, washindane watu wale wanaopenda kushindana kwenye kufanya ile kheri. Sasa sisi tushindane naye Sheikh Othman kwa yale anayotuelekeza sisi tuyafanye, tusishindane naye kwa lengo la kumpinga kwamba hapana, hapana. Hapa tutakuwa tumetoka katika mafundisho ya dini ambayo Allah tabaraka wa taala anatuambia wa'tasmu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Anatukusanya watu katika mudhakara mara zote. Mimi nimejaliwa, hii ni mara ya pili nafika, lakini na wako wenzangu ambao mara nyingi hawakosi, lakini napata istifada kutoka kwao. Na Sheikh, nikwambie tu, hata nisipofika hapa, kama kuna mdau wako anayefuatilia sana darasa hizi kupitia YouTube, mimi mmoja wapo nafuatilia sana Sheikh, na walillahi alhamdu, wakati nakuja Sheikh Said alikuwa bado hajaniambia kwamba tutapitia au nikaweka bando langu kabisa kwamba nifuatilie darasa yake ya leo itakuwaje. Bando ninalo alhamdulillah. Ndugu zangu, kwa muda huu niseme tu kwamba kwa sababu ametaja habari ya kuwafuata maswahaba, na ni kweli sisi tuna kila sababu ya kuwafuata kwa sababu wenzetu waliyasoma mengi. Sisi tukiwasoma wao itakuwa ni sababu ya kunufaika na yale mengi ambayo wao walikuwa nayo, kwa yale machache ambayo sisi tutakayoyapata kwao. Moja kati ya hayo, katika surati Mu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad khalaqna fawqakum sab'a taraiqi wama kunna 'anil khalqi ghafilin. Ni surati Mu'minuna aya nambari 17. Allah anasema walaqad khalaqna fawqakum sab'a taraiqi, kwa yakini tumeumba juu yenu taraiki saba. Taraiki ni tofauti na tibaka. Tibaka ni mbingu ambazo Allah asema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaka.
Kaumba juu yenu mbingu saba kwa tabaka tabaka. Lakini hapa anasema alladhi khalaqa fawqakum sab'a taraik, yeye ndiye ambaye kaumba juu yenu taraik saba. Taraik ni atmospheres. Yani Allah kwa mapenzi yake ametuwekea atmospheres ziko saba kwa manufaa yetu sisi. Allah ameweka mambo kwa manufaa yetu. Lengo ni nini? Tumjue, tukishamjua tumwabudu. Tutamwabudu vipi? Tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume tutamjuaje? Lazima tuwajue maswahaba ambao waliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Shekhe akasema ni kuna haja ya kujua hayatu sahaba, kwa sababu ukijua maisha maswahaba umejua maisha ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, Allah aliposema tumeumba juu yenu atmosphere saba, ya kwanza kutoka hapa tulipokaa chini kwenda juu umbali wa maili 50 utakutana na atmosphere ya kwanza inaitwa troposphere. Hapa troposphere ndipo kwenye uzao ambapo hewa zote huwa zinazalishwa hapo. Hewa kumbuka, hazitoki mbinguni zikashuka. Hewa zinaanzia hapo kati tu hapo. Na asilimia hewa zote ziko asilimia 99.999. Ukizigawa utapata asilimia 78 ya hewa zote ni oxygen, ambayo wengi wetu wanatumia oxygen, lakini badala yake wanaenda kwenye shirki. Sheikh anasema msiende huko, kwa kuwa mwanadamu ni muhitaji, basi tuje hapa kwa shekhe, njooni kwa shekhe, shekhe waombee dua. Na tabani sisi ni mashuhuda, wako wangapi? Sio tu wa Tanzania, sio tu wa Afrika, sio tu East Africa, wako wangapi wanaotoka mataifa, sio tu Arabuni, mpaka huko Ulaya wanakuja kwa shekhe na wanafanikiwa.
Hakika.
Tena kupitia wao wenyewe wanajisema, sio shekhe aseme, wao wenyewe taarifa tunazipata huko mitandaoni, bwana nilienda kwa shekhe bwana, kuna kadha kadha, alhamdulillah mambo yangu yamekuwa. Tunaona aibu gani kuambia jamani, njooni kwa shekhe muombe dua. Imam Ahmad bin Hanbal alikuwa na tabia rahmatullahi alayhi, alikuwa akiwaombea watu dua. Mpaka kijana mmoja siku moja akaja akagonga mlango, akamwambia muombee mama yangu ana maradhi ya muda mrefu. Imam Ahmad akamtania yule kijana akamwambia, Ahmad bin Hanbal, kila mtu anakufuata wewe muombee dua, wewe utaombewa na nani? Yule kijana akaona kwamba labda kakataliwa. Anaondoka, Imam Ahmad akanyanyua mikono. Kwa mtu mmoja pale kijana akamkimbilia yule bwana, akamwambia bwana rudi, nimeona imamu kanyanyua mikono, huenda akawa anamuombea mzazi wako dua. Kweli kijana aliporudi akakuta Imam Ahmad bin Hanbal anamuombea dua mzazi wake. Alipomaliza ile dua, kijana yule karudi kwa mama yake, mlango umefungwa kwa ndani na yeye aliufunga kwa nje. Sasa kafungua huko nje, akijaribu kusukuma huko, kagonga mlango, mama yake kanyanyuka kitandani, kaja kafungua, wakati alikuwa sio wa kunyanyuka kitandani. Dua shekhe, dua inasafiri kuliko hata vocha. Saa zingine mtandao unasumbua. CRDB leo unaambiwa bwana, siku ya pili ya tatu mtandao kidogo unasumbua. Dua haina network. Walillahi alhamdu. Tumesema asilimia 78 ya hewa zote ni oxygen. Asilimia 21 ya hizo hewa ni nitrogen. Asilimia 0.3 ni carbon dioxide na asilimia 0.07 ni hewa zingine zilizobaki. Hizi zinazalishwa hapo juu, zinashushwa hapa chini, na sisi ndio wanufaikaji. Hewa ni kiumbe ambacho Allah kakiumba. Tunamshukuru vipi? Atuletea mtume kutufundisha namna ya kumshukuru. Tutamjuaje mtume? Kawafundisha maswahaba tuishi katika hayatu sahaba. Hatutoki nje ya hii mada sheikh. Darasa inakuwa ni moja tu, tutachangia kwenye hiyo hiyo. Lakini atmosphere ya pili baada ya troposphere inakuja stratosphere ambayo iko juu ya troposphere. Hii stratosphere pale nitrogen imeongezeka kidogo kiasi kwamba katika hali ya kawaida sisi kukaa pale hewa ile inakuwa ni mzito kwetu, lakini tunanufaika nayo kwa sababu wanaosafiri kwenda Umra, Hija, wanaoenda Dubai, China, wapi kutuletea bidhaa mbalimbali, wanapita na ndege kwenye anga hiyo ya stratosphere, kwa sababu ni anga ambayo inapitisha ndege. Juu ya stratosphere kuna anga hewa nyingine inayoitwa ionosphere.
Ionosphere kuna mambo mawili. Kuna mfumo wa mawasiliano communications, na kuna mfumo wa umeme. Sasa kwenye mfumo wa mawasiliano Allah ameweka dubwana lake. Wanadamu wametengeneza masatellite wakarusha huko, lakini satellite haifanyi kazi kama lile dubwana aliloliweka Allah kwenye ionosphere, kama lile halipo, satellite haifanyi kazi. Kwa hiyo kama hakuna ionosphere, maana yake hakuna mawasiliano ya simu, radio call, hakuna kupata matangazo ya TV, huwezi kupata matangazo ya redio. Yaani kiufupi hakuna mawasiliano ya aina yoyote. Sasa Allah akaweka dubwana mbali kabisa huko, lakini kwa manufaa ya mtu ambaye yuko hapa. Mimi na yeye tunawasiliana kwa simu, tunapata matangazo ya TV. Neema hii alhamdulillah, darasa hii wako watu wanaipata, wako hapa, wengine wako Ulaya kabisa huko wanapata darasa hizo. Lakini mfumo mwingine ni mfumo wa umeme. Radi inatokea hapo. Radi haitoki mbinguni, inatoka hapo kwenye ionosphere. Lakini juu yake ionosphere kuna angahewa nyingine ya nne inaitwa thermosphere. Thermosphere ni angahewa ambayo ina unyevu unyevu, na hii Allah ameiweka kwa malengo maalum, kwa sababu juu ya thermosphere kuna ozone layer. Ozone layer ndiko kunakotokea vimondo usiku. Unaweza kuona nyota zimewaka hapo, zimekuja zimezimika, zinatoka ozone layer zinakuja kuzimikia pale thermosphere. Malaikatur Rahman wanachukua vile vimondo wanaenda kuipiga baharini au maporini huko ambako watu hawaishi, ili kuepusha athari na maafa kwa watu. Allah anatunusuru, Allah anatupenda. Je, sisi tuko tayari kumfuata Allah kupitia mafundisho ya Mtume, kupitia mapokezi ya sunna hizo walizopokea masahaba ridwanullahi alaihim? Na ndio maana ya Sheikh Othman akasema kuna haja ya kusoma hayatu sahaba.
Sasa hivi unapanga
Uislamu juu ya ozone layer kuna angahewa nyingine inaitwa atmosphere, na juu yake kuna exosphere.
ukipachika unapachika. Peleka
Hizi ziko saba ambazo Allah mwenyewe akajisifu akasema, walakad khalaqna fawqakum sab'a taraiqi wama kunna 'anil khalqi ghafilin, tumeumba juu yenu taraiki saba, atmosphere saba, na hatukughafilika, tukufanya kazi ambayo haina tija. Lakini la mwisho tulimalize, Sheikh Othman, kwamba kuita watu kwenye kuomba dua, hili jambo sio bidaa, ni jambo lipo. Hoja inaweza kuwa tu kwamba je, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wanaenda kwa maswahaba kwenda kuomba dua? Inawezekana wasiende, lakini kuto kuenda haileti tafsiri, haileti hukumu ya kwamba haifai, kwa sababu yako mambo mengi ambayo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayakuwepo, lakini leo yapo. Yako mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akayafanya, sisi hatuwezi kufanya vile. Kwa mfano, tunatambua wote katika taarifa, alipotoka Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, kitu cha kwanza alifanyaje? Binaul masjid, alijenga msikiti, lakini ule msikiti juu aliezeka makuti ya mitende. Tabani huku kwetu mitende hakuna, lakini mtende ni mti ambao unafanana na mnazi, mchikichi, bwana, mnazi pori, ni jamii moja hiyo. Hivi kweli hapa Dar es Salaam tujenge msikiti katikati ya mji halafu tuchukue makuti tuwezeke? Tukifuata ile sunna ya kuwezeka msikiti wa Mtume uliezekwa na makuti, ndio tuifuate sunna ile? Jawabu inakuja hapana. Mtume hakuwezeka bati, lakini hakuna ubaya kwenye kuwezeka bati. Ikiwezekana hata vigae wezeka, ikiwezekana hata zege weka. Zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sote tunatambua kwamba hakukuwa na kitabu kinaitwa Mashaf. Walillahi alhamdu, maswahaba wanaondoka, Uthman, Umar, wale walikusanya kuandika pamoja tugee kitabu, lakini kwa irabu ile ile ambayo haina kwa hati ile ile, lakini hakuna irabu, hakuna fatha, hakuna kasra, hakuna dhamma, hakuna sukun. Kwa mpaka wale maswahaba wanakufa wale. Maana yake hakuna kitabu kinaitwa msahafu duniani. Baada ya wale walikuja wanawachuoni, tena ni matabiina tu. Wengine wanasema hakuwa tabiina, alikuwa ni tabiina.
Ndio akaweka ile irabu fatha, akaweka kasra, akaweka dhamma, akaweka sukun, vitu ambavyo leo madrasani tunakosomesha kwenye madrasa, cha kwanza mtoto tunamfundisha hizo. Lakini yule shekhe alipokufa akaja mwanafunzi wake, yeye akaongezea vitu vingine, ile mada tabiia, jaiz munfasil, nini zile hurufu al-kalkala au kalkalatul kubra, kaziweka yeye kwamba zile jim si uzigonge, si dali si ugonge, si kafu ugonge, be ugonge. Unaona bwana. Lakini pia akaweka ahkami al-Qur'an, zile hukumu nne za idhhar iwe na harfu sita akazipangilia. Idgham iwe na harfu sita, idgham bihunna iwe na harfu nne, bighairi hunna iwe na harfu mbili, iqlab iwe na harfu moja, ikhfa iwe na harfu 15. Kaziweka yeye, ambazo sote tukisoma hakuna mtu anayemnyoshea mwenzake vidole kwamba hukumu hizi fani hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuziacha.
Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad.
Kwa hizi fani zimezuka baada ya Mtume sasa, lakini kwa maslahi ya dini, elimu ya mustalah alhadithi na vitu vingine, kwa sababu kwenye hadithi kusingekuwa na fani ya mustalah alhadithi ingekuwa kuna shida. Leo hadithi ukisoma kuna matabaka ya hadithi zaidi ya sita. Kuna hadithi zinaitwa ahadi, kuna hadithi zinaitwa sahihu lidhatihi, kuna hadithi mutawatir kundi la kwanza, kuna hadithi ahadi kundi la pili, kuna hadithi sahihu lidhatihi kundi la tatu, sahihu lighairihi kundi la nne, hasanu lidhatihi kundi la tano, hasanu lighairihi kundi la sita, maudhu, mauquf, mursal, hadithu alqudus, hadithu marfu, hadithu sharif.
Marfuu.
Yako matabaka zaidi ya 13. Unajuaje kwamba hadithi hii ndio maneno ya Mtume? Maana yake lazima usome kwenye fani ya mustalah hadithi. Kwa ni fani imezuka, lakini ina manufaa makubwa kwenye dini. Na hili jambo ndugu zangu la kuombewa dua ni jambo ambalo wanawazuoni wamelieleza kwamba ikiwa mmebaini mmoja wenu ni mtu ambaye anatawasal sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ubaya mkamfuata akawaombea dua. Na sisi tunaamini Sheikh Othman mashallah, kwa sababu ya mizunguko yake ya kibinadamu ni baina yeye na Mola wake, lakini sisi tunavyomshuhudia ni kwamba tunamshuhudia mtu wa kheri. Asubuhi ametoka hapa kwenye mazingira yake ya kheri, ameenda msikitini, jambo la kheri. Ameenda kuwakumbusha watu jambo la kheri. Amerudi msikitini, hajaenda kwenye anasa, amerudi hapa bado anawakumbusha watu jambo la kheri. Tumekaa kwenye kikao hiki, jambo la kheri. Maisha yake ndio hivi mpaka jua linazama. Laala usiku ni mtu wa kusimama usiku, anafanya ibada zake, analeta adhkari zake, anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini basi mtu huyo na sisi tusione ipo haja kwenye majambo yetu tumwambie shekhe tuombe dua? Shekhe anasema usikatishwe tamaa. Waswahili wanasema kushambuliwa sio hoja, siku zote udi huo kadiri ya unavyowaka ndivyo unavyoweza kutoa harufu nzuri. Kwa hiyo kuwaka kwa udi ndio harufu nzuri inapatikana, na kusemwa kwako maana yake ndio manufaa ya watu yanapatikana, kwa sababu kadiri ya mtu atakapokugusa watu wengine wanataka kujua kwani huyu shekhe yuko, shekhe yuko. Mimi mwenyewe binafsi mara ya kwanza naanza kufuatilia baada ya kueleza kisa cha yule binti na mama yake kwa yule mume wake. Sasa ikawa kuna vijembe unarushiwa, dada, mbona kila unapopita taarifa ni hiyo? Bwana, ngoja nimsikilize bwana. Na mimi sasa nikaanza kufuatilia. Mbona hakuna shida? Kwani hapa tatizo liko wapi? Lakini kulikuwa na gani wewe ukiona kwamba mwenzangu hapa labda kuna jambo alikuwa sawa, kwa nini niende mtandaoni? Sinaweza kumpata, kwa nini simfikie? Nikamwambia shehe, hapo bwana inatakiwa ufanye hivi, si ndio dini ilivyo? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni waombe Waislamu wenzangu mnaonifuatilia darsa hii kwa muda huu, ndugu zangu mlioko hapa, nanyi ambao mko maeneo mbalimbali mtafuatilia darsa hii kupitia mtandao, tuje kwa Sheikh Othman Michael Kwa ajili ya kupata dua na dawa, kwa sababu maradhi yapo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hili kalieleza, tadau ibadallah, jitibieni enyi waja wa Allah, fa inna Allah ta'ala, kwani Allah mtukufu, lam yadha daan illa wadaa lahu dawa, hakuweka ugonjwa isipokuwa kauwekea na tiba yake. Na katika hili kwa kumuungia mkono tulimalize, yako maradhi unatumia dawa na dua. Kwa mfano, mwanamama mjamzito, tarehe ya makadirio ya hospitali imefika, lakini ile tarehe baada ya kufika kaenda hospitali, uchungu unakuja unaondoka, unakuja unaondoka. Huyu mtu anahitaji apate vitu viwili, apate majani ya mnyonyo na dua. Sasa hili dua silielezi, mpate ya Uthman. Majani ya mnyonyo yale mateke ambayo hayajakomaa vizuri, chuma kiasi cha fungu moja ya majani ya mnyonyo yale mateke, fungu moja kama fungu moja la tembele au mchicha. Weka maji ujazo wa lita 1, chemsha yale maji pamoja na yale majani, yatoke kwenye ujazo wa lita 1 yafike kwenye robo lita. Ile robo lita ipua, weka kwenye kikombe ujazo wa nusu kikombe cha chai, ile kidogo, nusu kikombe cha chai. Hapo sasa njoo kwa Sheikh Othman akufanyie dua. Yale maji yakiwa ya vuguvugu, yasiyo ya moto, yasiyo ya baridi, yawe awanu baina dhalik. Baada ya hapo, mpe huyo mwanamama mjamzito anywe yote mara moja, mwachie dakika 20 mpaka nusu saa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, atajifungua salama salimini bila operation. Lakini jambo la pili, kuna watu huko vijijini huko mikoani huko wana changamoto mbalimbali. Wako watu wana changamoto za nyoka. Kuna nyoka anaitwa koboko, sumu yake ni kali sana, wengine wanamuita black mamba. Huyu nyoka sumu yake ni kali mno. Lakini yuko mjusi ambaye ana sumu kali sana, yule mjusi mwenye rangi kichwani, wengine wanamuita gong'ole, anakuwa na rangi, anakuwa
Okolo.
mashallah, hiyo rangi sambani, mashallah,
Hadha huwa.
anakuwa na rangi tofauti kulingana na mazingira anayoishi. Yule anakuwa na sumu sana. Sasa ukigongwa na nyoka au yule mjusi, chukua majani ya muhogo kwa maana ya kisanga, kitwange kile vizuri, kamua maji yake, usiweke maji ya kawaida, maji ya kisamvu yenyewe, weka ujazo wa nusu kikombe cha chai. Alafu pia kuna dua maalum. Dua gani? Mfuate Sheikh Othman Michael atakufanzia dua. Kunywa yale maji yote mara moja, alafu kaa dakika 4 mpaka dakika 5, kwa taufiki yake Allah, sumu yote utaitapika.
Allah.
Uhitaji sindano, uhitaji kidonge. Lakini jambo lingine la mwisho nimalizie, huko mti unaitwa mgaragaza paka. Huu unajiotea tu pembezoni mwa majumba, huko mwingi sana. Mgaragaza paka unaitwa mgaragaza paka kwa sababu ukiung'oa hivi ukauweka kama una paka kama walivyo paka hapo nje, yaani yule paka mwenyewe utafurahi na roho yako jinsi atakavyo ng'ang'ania ule, anautafuna na utafuna, kwa sababu moja kati ya viumbe ambao nguvu zao kiume kidogo kwao ni changamoto kubwa ni paka. Paka anaweza kadandia kwenye jike, pakapita madakika mengi hajafanikisha jambo.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun. Sasa ili kufanikisha yale majambo, ufanye homework mara moja tu, uingie uwanjani ukacheze dabi yako vizuri, basi pata mizizi ya mgaragaza paka, unachemsha ile ya leo. Ukichemsha unakunywa glasi moja leo, unaimwaga. Kesho unajimoa mingine, unachemsha, unakunywa glasi moja, unamwaga. Kesho kutwa mingine, kesho kutwa yake nyingine, maana yake glasi 4 kwa siku 4 tofauti. Lakini kila siku moja kabla ya kunywa lazima yale maji yafanyiwe kisomo maalum. Kisomo gani? Mfuate cha Othman Michael. Lakini kama una mke mmoja, mimi sikushauri kufanyaje kunywa mgagaza paka, utaleta shida. Baada ya kusema haya, Sheikh Othman, naomba niseme wa ila huna kifu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullah.